Na mtazamaji wa Global TV Online, Global TV Online siku ya leo tumefunga safari mpaka eneo hili la Tazara hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona nyuma yangu ni daraja la Mfugale ambalo lilifunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mnamo Septemba 27 mwaka huu, na lengo la kutengenezwa daraja hili ni kupunguza foleni katika eneo hili, ikiwa ni makutano ya barabara ya Nyerere pamoja na barabara ya Mandela. Na wakati wa ufunguzi huo ilielezwa kwamba ni kiasi cha shilingi dola milioni 48 ndio zilizotumika ili kuweza kukamilisha ujenzi huu. Na leo tumefika hapa ili kuweza kuzungumza na wananchi. Je, daraja hili linatumika kikamilifu kama ilivyoelezwa hapo awali, na vipi kuhusu wakati wa usiku? Bado foleni inaendelea kuwepo na spidi ya magari ambayo yanapita katika daraja hili ikoje? Tena tukazungumze na wananchi tusikie wao wana lipi la kusema na wanaizungumziaje serikali baada ya kuleta mradi huu katika eneo hili la Tazara ili kupunguza foleni. Na mtazamaji, katika eneo hili la Tazara uko nami Felista Masai ambaye nakuletea kipindi hiki, lakini hapa namuona kaka mmoja hivi ambaye naonekana ni mkazi wa maeneo haya. Tupige naye story mbili tatu tuweze kuelewa amepokeaje mradi huu ambao umekuja katika eneo hili la sisi. Kaka
Ya, mimi kwa jina naitwa Yahaya. Kiukweli mradi wa TAZARA ni mradi ambao ni mzuri sana. Kwanza kabisa zamani, ukitofautisha zamani na sasa hivi, zamani palikuwa na foleni sana, watu walikuwa wanalalamika sana, lakini kiukweli kwa sasa kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 10 yani foleni hakuna kabisa. Siku ndo vizuri sana, ukipita usiku yani hamna cha gari, kwa hiyo unaendeshwa, yani unaweza ukawa unaendesha huko na huko una enjoy yani. Ukizungumzia kuhusu kero, kiukweli kero hamna. Yani sasa hivi mtu anayepita chini fresh anajisikia raha, mtu anayepita kwa gari anajisikia raha, na in short wafanyabiashara wadogo wadogo wote hapa kama hivyo washahamishwa. Kwa hiyo flyover inaonekana kiukweli. Tunamshukuru sana Magufuli.
mtazamaji, hapa tena nakutana na kijana mmoja ambaye ni driver bodaboda katika eneo hili la Tazara, naye tumsikilize ana nini la kusema baada ya daraja hili kuzinduliwa katika eneo hili la Tazara. Kaka, mambo vipi?
Poa, habari.
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Alberto Kazembe, natokea wilaya ya Temeke, Mikoroshini.
Vipi sasa kwa upande wako unazungumziaje daraja hili ikiwa sasa hivi ni siku 27 zimepita tangu limefunguliwa?
Ndio. Bana, mimi naweza nikazungumzia kwa uchache kuhusu daraja hili la Mfugale. Ni kwamba tangia limekamilika, kwanza msongamano wa magari sasa hivi ni hamna. Msongamano wa magari umepungua kwa asilimia kubwa sana. Ni tofauti na zamani. Ila kingine upande wa make juu wameandika kwamba spidi ya kutembelea ni 40. Lakini ikifika mida ya usiku watu wanafunguka ni 80 safi tu yani, umeona? Kwa hiyo hilo sijajua kwa upande wa serikali wanaweza kalidhibiti vipi, lakini kwa spidi ambayo wanatumia madereva wetu wa Kitanzania ni spidi kubwa sana. Umeona? Ndio.
Sasa umesema kwa upande wa usiku spidi inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka kusema muda huo kunakuwa hakuna trafiki ambao wanaweza wakadhibiti spidi hii.
Kwa trafiki huwa wanakuwepo chini. Ila kwa mtu akitoka maeneo ya mjini Kariakoo, ina maana yeye moja kwa moja anakuwa anajua kabisa napita juu ni moja kwa moja paka nateremkia upande wa pili. Ina maana hapa katikati kwa kule hakuna trafiki ambaye anaweza akamsimamisha. Kwa hiyo akitoka huku yeye anafunguka moja kwa moja anaelekea upande wa pili, moja kwa moja anatafuta nanili Gongo la Mboto. Umeona? Kwa hiyo kwa hapa ni vigumu sana kuweza kumsimamisha, ni trafiki kumpiga mkono kumsimamisha ni vigumu sana.
Na vipi, kuna athari yoyote ambayo imetokea juu ya ajira yako baada ya kuwepo kwa daraja hili?
Kwa ajira yangu mimi? Kwa ajira yangu mimi naweza nikasema kidogo dadangu na mimi nimekosea kama bodaboda, kwa sababu kipindi cha foleni, wewe unajua foleni, yani msongamano wa magari, magari yanakuwa yatembei. Kwa hiyo bodaboda kama bodaboda inakuwa ni kazi kazi, si unajua? Kwa hiyo kwa sasa hivi kazi hamna, umeona? Ila ndio hivyo, kazi hamna, tunakaa kama hivi, washikaji kama hivi, umeona? Kwa tunapata 200 100 ngapi, lakini ni tofauti na zamani.
Na bado hamjawaza labda kutafuta kijiwe kingine, kwa sababu hii kero iliyokuwa hapa tayari ilikuwa inawakwaza watu wengi ambao ni abiria wanaotoka maeneo mbalimbali ya jiji. Sasa kwa upande wenu nyie hamjaweza kuwaza kutafuta kijiwe kingine ambacho mnaweza mkapata kipato cha awali kama ilivyokuwa kawaida?
Hiyo ni kweli. Kwa sasa hivi ni yani sasa hivi kwa swala la kijiwe sana sana tunapaki Uswahilini asubuhi ile. Kwa hiyo kwa mida kama hii hapa tunakuja kufanyaje, kuoteotea, lakini kwa asubuhi tunachukua tunaenda kupaki wapi Uswahilini. Kwa kuna abiria ambao tunawapeleka kazini wapi wapi, umeona? Hiyo at least kidogo naweza Mpaka jioni ajikuta angalau uko sawa, umeona? Ni tofauti na kipindi kile cha foleni. Lakini
Kwa upande sasa wa mazingira tukizungumzia, kwa sababu tunaona baada ya kuwepo daraja hili hali ya mazingira imekuwa ni shwari, ni safi. Na wewe kwa upande wako unalizungumziaje hilo?
kwanza kwa swala la usafi na mazingira, kwa hapa jinsi palivyokuwa, naweza nikasema pamekuwa kama South, ni tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kuchafu hakueleweki. Umeona mataa yalikuwa yamesimama mlingoti mmoja. Sasa hivi mwenyewe dadangu hata ukipaona kiukweli panapendeza. Yaani panapendeza. Yaani kwa hilo rais wetu kwa kweli, yaani kwa mimi binafsi nampongeza sana. Umeona? Yaani at least mtu akifika ambaye amekuja leo, yaani kama miaka iliyopita alikuwepo da, sasa hivi akija lazima kwanza ashangae sana kwamba da hichi kitu gani? Yaani anashangaa. Umeona? Kwa hiyo nikasema ni kama South ndogo yani.
Gari sasa hivi hakuna msongamano kweli. Hata sisi ambaye tunapaki hapa pikipiki mara nyingi tulikuwa tunategemea abiria wanaoshuka kwenye magari tunawakimbiza sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi hiyo hakuna tena.
Kwa hiyo unataka kusema ujio wa daraja hili ambalo limewekwa eneo hili la TAZARA limechangia kwa kiasi fulani ajira yenu kidogo kutetereka?
Hilo ni kweli. Sasa hivi zile safari ndefu ndefu hatuzipati tena. Maana ilikuwa kuna abiria wanashuka wanaenda Kimara, wanaenda Ubungo, wanaenda Gongo la Mboto. Sasa hivi ndo safari zetu za jirani jirani tu humu. Ile kasi ambayo imeandikwa pale ni spidi 40, lakini madereva wetu wanakaidi, wanaenda zaidi ya spidi hizo.
Jioni ukiwa unatokea Kariakoo ama Posta, ukifika hapa TAZARA unakutana na magari mengi sana hapa ambayo ya foleni ya Vingunguti. Kwa hiyo ina maana foleni bado ipo, lakini kwa upande wa Vingunguti, sio upande kwenye flyover. Na kingine pia, kama serikali inaweza ikaongea na matrafiki ambao wanasimamia upande wa Vingunguti, wakajaribu kuepusha nani, wakajaribu kuepusha foleni Vingunguti, pia nayo itasaidia sana, kwa sababu foleni inakuwa ni nyingi. Magari ambayo yanatokea Posta, magari ambayo yanatokea Kariakoo yanakuwa yanarundikana kiasi kwamba mpaka hapa karibu na hii kwenye flyover.
Na vipi kwa upande wa speed, kwa sababu daraja hili lilivyozinduliwa kuna speed limit ambayo imewekwa ni 40. Na vipi kama unavyoshinda hapa kila siku na kuangalia hali halisi inayoendelea, je, unadhani madereva wanazingatia ile speed ambayo imepangwa?
Kiukweli kwa madereva ukizungumzia kuhusu limit ya speed, madereva wanazingatia, kwa sababu sioni mtu anayekimbiza gari, sioni mtu ambaye anaendesha rafu. Yaani in short kila mtu iko very careful na kutokana na daraja.
Mtazamaji wa Global TV Online, safari yetu Global TV Online ambayo tulikuja mpaka katika eneo hili la TAZARA jijini Dar es Salaam kwa leo inafikia mwisho hapa, lakini kama unavyoona kibao hiki ndio kile ambacho kinaonyesha ni mwendo gani ambao unapaswa kutumika na madereva ambao wanapita juu ya daraja hili ambayo ni spidi 40. Lakini kama ulivyosikia wakazi wa eneo hili, wapo ambao ujio wa daraja hili umesababishia ajira zao kutetereka, lakini wapo wengine ambao ujio wa daraja hili umekuwa ni neema kwao. Felista Mastai ndo nimekuletea kipindi hiki, nyuma kamera akiwa amesimama Asha, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia.
Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.